Karibuni watazamaji wetu na wasikilizaji wetu katika kipindi chetu cha mashairi siku ya leo. Tuko hapa kwa ajili yenu na ninawaomba kabla mjaendelea kusikiliza ama kutazama, uweze kusubscribe, uweze pia kupiga kengele pale chini ili uweze kuwa ukipata mashairi ama ukipata kazi yoyote ya mashairi kila wiki. Tuangalie katika utangulizi wetu ushairi na sifa zake. Ushairi ni fani mojawapo wa fasihi ambao umbo lake huwa na tofauti na fani nyingine za fasihi. Mfano ni kama vile tamthilia na riwaya. Kwa hivyo, ushairi ni sehemu mojawapo ya visehemu vinavyotumiwa na binadamu hasa katika kutoleana maudhui au ujumbe wowote ule. Mtakubaliana na mimi pia kwamba ushairi hutumika sana katika mazingira tunamoishi. Kwa hivyo, kabla hatujaendelea sana tuweze kuangalia sifa za ushairi. Je, sifa hizi ni zipi? Sifa ya kwanza, mashairi hutambuliwa kufuatana na vipengele kama vile beti zake zilivyopangwa, mishororo, mizani, vina vya kati na vina vya mwisho na hali kadhalika lugha iliyotumika na fanani au ukipenda mtunzi mwenyewe. Malenga au mshairi yeyote yule huwa ana uhuru wa kuzingatia uhuru wa lugha au kuifinyanga jinsi apendavyo, lengo kuu likiwa ili atosheleze vina na mizani katika shairi lake. Kwa muktasari, tuangalie ugumu unaokumbana nao wewe unayeanza kutunga mashairi, wewe unayejaribu kutunga mashairi ama kughani mashairi. Shida ya kwanza unayokumbana nayo ni ufupisho wa maneno. Unaposoma shairi utagundua kuwa maneno mengine huwa yamefupishwa na mengine huwa yamerefushwa ama yamejambuliwa. Na kufupisha au kunyambua maneno mengine huwa sio kawaida katika kazi zingine za fasihi. Chukulia mfano wa neno kama vile nilie hugeuka na kuwa nilo. Neno kama vile mlio hugeuka na kuwa mlo. Neno kama vile walio hugeuka na kuwa walo. Basi umuhimu wa uchambuzi wa mashairi ni upi? Kutokana na jinsi mashairi hutungwa, basi ni kazi ya fasihi inayohitajika kuchambuliwa. Makala yoyote ya ushairi yanahitaji kuchambuliwa ili kujua wazi wazi yale fanani au mtunzi au malenga anayokusudia kwa shairi lake. Pia unachambua shairi ili kuelewa ni njia zipi mtunzi alitumia kuwasilisha ujumbe wake. Ushairi huchambuliwa kwa vile lugha yake mara nyingi ni fiche kimaana. Ijapokuwa fanani ama malenga ana uhuru wote huu wa uchambuzi, uchambuzi hufanyika ili malenga ama fanani aweze kueleweka vyema na wasikilizaji wake ama watazamaji wake. Kwa hivyo wewe unayepatiwa shairi kama mwanafunzi ama wewe binafsi unapojaribu kutunga shairi ama kulichambua shairi, unafaa kuangalia mambo yafuatayo ili uweze kuwa katika mstari wa mbele kuelewa zaidi ushairi. Jambo la kwanza, angalia umbo la nje la shairi na muundo wake. Jambo la pili, angalia tanathali za semi na uzifafanue vyema. Jambo la tatu, unahitajika pia kuangalia arudhi, na hapa unaulizwa kuangalia mpangilio wa vina na mizani uliotumika katika ushairi ule. Jambo la nne muhimu sana kuangalia ni maudhui, dhamira na ujumbe unaotolewa katika ushairi ule. Kwa hivyo hapa nitakupatia vigezo muhimu vinavyoweza kukusaidia wewe mtunzi Wa mashairi, wewe unayejaribu kutunga au kuyaimba ama kuyasoma mashairi. Kwa hivyo kigezo cha kwanza ni jaribu kusoma shairi lile ulielewe, na wakati huo huo lazima uangalie dhamira kuu ya shairi na kazi ya fasihi uliopewa, na ujiulize pia, je, kwa nini shairi hili likatungwa jinsi lilivyotungwa? Kwa nini mshairi akatumia lugha jinsi alivyoitumia? Maneno aliyofupisha ni kwa nini, ama aliyoyanyambua ni kwa nini, na kadhalika. Kwa hivyo unapozingatia hayo kwa kifupi, utaweza gundua kwamba muda si mrefu utaanza kupenda mashairi, utaanza kuyapenda kuyasikiliza, utapenda pia kutunga, utapenda pia kuimbia watu mashairi na kadhalika. Kwa leo tutafikisha hapo, lakini wiki ijayo tutaweza kuwaletea kipindi kingine cha mashairi na lugha inayotumika katika mashairi yale.